Naam, karibu tena siku ya leo, siku ya Jumapili, mpenzi mtazamaji, kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho hurindima kila siku ya Jumapili saa 2 kwenye KUTV. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo kwenye kituo tuko na magwiji chipukizi wanaotoka katika chuo kikuu cha KU. Ni walimu wakurufunzi ambao wanasomea lugha hii tamu ashirafu ya Kiswahili, na mmoja kati yao anaitwa Yusufu almaarufu Joseph, na vile vile tuna Eugene ambaye pia ni gwiji katika lugha hii adhimu ya Kiswahili. Naam, karibuni kwenye kipindi rafiki zangu. Vipi hali za kwako?
Mi mzima nashukuru.
Naona ndio maana umewanda, sio eh? Shukran za tunampatia Mola shukrani, sio?
Sio.
Labda kwa majina unaitwa nani na usuli wako mweleze mtazamaji.
Mimi naitwa Joseph Onyango.
Naam.
Nilizaliwa kule sehemu za pwani Mombasa, pale Changamwe.
Naam.
Na nilisoma katika shule ya primary ya Jomvu pale. Kisha baada ya mtihani wangu wa darasa la 8 nikajiunga na shule ya upili ya St. Charles Lwanga iliyoko kule Changamwe.
Naam.
Na kwa sasa niko hapa Kenya.
Naitwa Jomvu Kuu, sio eh?
Jomvu Kuu.
Lahaja Kipale eh? Sijui nchi Chifunda ama Kijomvu.
Ni Kijomvu.
Vipi kwema ulikotoka? Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Labda umweleze mtazamaji usuli wako, jina lako almaarufu. Naam.
Shukran sana mwelekezi. Kwa majina natambulika kama Eugene Odhiambo. Nimezaliwa Mombasa.
Naam.
Kule ndo nimesomea shule ya chekechea, msingi.
Naam.
Kisha baada ya hapo 2016 nimejiunga na shule ya upili ya Butere ambayo iko Kakamega.
Naam.
Kule pia nimehitimu kozi ya miaka 4.
Naam.
Kisha baada ya hapo 2019 mwisho 20 nimejiunga na chuo kikuu cha Kenyatta kufanya shahada ya ualimu.
Naam.
Na hapa ndo nimefika sasa.
Aise, mtazamaji, jopo zima lipo hapa kukuletea maswala kuhusu Kiswahili, na leo tunadadavua kuhusu Kiswahili cha pwani na kile Kiswahili cha bara katika kule kusahihisha mitihani ya Kachape na ile ya shule ya upili. Eugene, sijui labda tuanze tu moja kwa moja katika tuzamie mada hii. Unaonaje kule kupita Kiswahili? Je, kuna tatizo katika kule, tuanze katika kule kuzungumza Kiswahili cha wapwani na cha wale watu wa bara ambao ni huku Nairobi, hii miji ya huku. Unaona Tanzania huku kuna Tanzania bara na kuna Tanzania pwani. Kenya pia tuna Kenya bara na Kenya pwani.
Pwani, no.
Na pale pwani kuna ile Kilifi. Kimsingi pwani ni mahali ambapo ni eneo ambalo lipo karibu na bahari. Unapata eh?
Ufuo, sio?
Ufuo wa bahari pale. Na kama Kilifi, kuna Taita, kuna Mombasa, kuna Malindi, Kwale, Diani kule bichi eh?
Malindi.
Sasa inakuwaje wale wanazungumza Kiswahili watu wa Nairobi, miji hii mingine ya bara pia wanazungumza Kiswahili, lakini tatizo liko wapi? Kando na kuzungumza tu, tuzungumzie masuala ya kuzungumza kwanza.
Kwanza kabisa unajua kuna nadhani pengine nitoe hata shuhuda yangu.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa umilisi na utendaji ambao tunakuta kwamba mtaala mpya huu wa elimu ambao unaitwa umilisi ambao umekuja baada ya mfumo wa 844.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano nilipokuwa nimesomea Kakamega, kwa maana msingi nimekuwa Pwani, kwa maana ile lahaja pia inakuwa imekuingia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unapoenda sehemu za magharibi kule unakuta kwamba kule Kiswahili kidogo inakuwa wanakuona kama mtu mwingine tofauti.
Naam.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni, kwa hiyo kuna ile umilisi, unaweza kuwa unajua kuzungumza vizuri na unajua utendaji katika kuteua misamiati, sarufi, mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Lakini katika ile itikadi ama ruwaza maalum ambayo imerasimishwa kwamba katika vitabuni inakuwa unapata shida.
Naam. Naam.
Na nilikuwa mmoja wao kule ambapo baadhi ya wanafunzi walikuwa wako juu yangu mitihani ilipotokea ya Kiswahili wamenipiku.
Lakini unasema wewe bwana unazungumza Kiswahili, weje bwana?
Labda ulisikia vipi? Ulihisi vipi?
Nilihisi kidogo ni kama tuseme ni kama ni bezo, kwa sababu inakuwa mtu anakulaumu kwa sababu anatarajia makubwa kutokana na ule uwezo wako wa kuzungumza.
Naam.
Uko na utendaji, uko na umilisi, lakini ile katika vitabu inakuwa ni tatizo, ama mitihanini inakuwa ule ukali ama wembe hauonyeshwi namna ile.
Naam. Sasa hapo hapo kidogo tunarudi. Yusufu, kwako wewe katika kule kuzungumza Kiswahili kabla ya kuingilia swala la kusahihisha, wewe unaonaje wapwani na hawa jamaa kutoka bara?
Kusema ukweli mimi maeneo ya bara sijakuwa huko sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia mimi nimesomea sana kule pwani.
Naam.
Na kule lahaja ni ile ile. Unaona?
Naam.
Lakini sasa nimekuja huku Nairobi, napata kuna vile wanavyozungumza tofauti na sisi.
Naam.
Na kule kuzungumza kwao tofauti, wanatuona sisi kama wapwani tuko bora zaidi kilugha ukiwalinganisha na sidhani kama hilo inapaswa kuwa hivyo, kwani Kiswahili si kuzungumza tu, si lahaja yenyewe, bali ni zile sheria ambazo umezishika, ambazo unaweza kuzifuata unapokuwa ukizungumza na kuiandika lugha hiyo.
Naam. Naam. I see. Naam.
Naam.
Eugene, kidogo katika kule kuzungumza, ulikuwa unasema kwamba labda ulikuwa na unyanyapaa kidogo baada ya kuona kwamba labda hauko umewapikwa wale jamaa ambao ni wabara katika kule kuandika katika mtihani, ulihisi vipi?
Kwa kweli halikuwa jambo rahisi kwa sababu matarajio mengi umewekewa wewe, inakuwa ni ile shinikizo kwamba ni
Haukuona kwamba labda mwalimu amekufanyia mambo fulani ama ni ile ulielewa tu kwamba naam.
Nadhani baadaye nilikuja kutambua kwamba kuna Kiswahili cha kuzungumza na kuna Kiswahili cha kuandika.
Mtazamaji, kuna Kiswahili cha kuzungumza na Kiswahili cha kuandika, na ndo mada ndo hapo sasa.
Kuna Kiswahili cha kuandika. Na
Hapo hapo tu wale wa pwani na hawa jamaa kutoka bara. Wa bara sasa hivi ukiangalia shule nyingi za msingi na shule za sekondari, shule za upili zinawapiku sana wale wa pwani katika kile Kiswahili chao. Wakati matokeo yanapotokea unapata shule kama kina Maranda, Kisumu Girls ndio wanakuwa washindi katika Kiswahili.
Shanda.
Iweje?
Kwa kwanza niseme kwamba
Naam.
tajriba ama kitaaluma pia inachangia. Kwa sababu gani?
Naam.
Unakuta kwamba walimu wengi ambao wanasomea taaluma ya Kiswahili wengi wao hufikiria ama huwaza kwamba baada ya kuhitimu na kwenda zangu mashambani kufundisha Kiswahili, kwa sababu wengi hawapigi kwamba inapaswa twende pwani, kwa sababu sijui ni sababu gani zinafanya hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Pengine ni kule, pengine ukienda kule kuzungumza Kiswahili cha kitabuni utaonekana kwamba wewe kidogo uko chini, kwa sababu wale wana matarajio yao dhidi ya Kiswahili. Nadhani taaluma ni jambo moja ambalo linaangaziwa hapo.
Naam. Yusufu, wewe unaonaje kuhusu swala hili? Mbona wabara wanawapiku wa pwani katika mitihani ya kitaifa?
Sababu ya pili ya bara kuwapikwa pwani ni kwa sababu unaona kule pwani wale wamezaliwa kule, kile Kiswahili ni kama wanakizungumza.
Naam.
Sasa wanaiona ile lugha kama ni yao, na tunavyojua lugha yoyote ile ina sheria zake, na sheria hizo zisipofuatwa basi hiyo lugha itakuwa ni kama haifai.
Naam. Naam. Naam.
Wale wa pwani hawafuati zile sheria za kuandika hiyo lugha, kwa sababu wanaona kama Kiswahili ni lugha yetu, mbona tufuate zile sheria?
Naam.
Wale wa kule bara, wale wakifundishwa lugha hii ya Kiswahili wanafundishwa na zile sheria.
Naam.
Kwa kuwa wale hawajui kuizungumza lugha hii ya Kiswahili, wale hufuata hiyo sheria.
Naam.
Na ndio kwa sababu pale katika mtihani unaona wale wanazingatia hizo sheria na wale wa pwani wanazipuuza tu, wanaandika kile wanachokizungumza, si kile walichofunzwa.
Naam. Naam. Naam.
Na
Swala la kusahihisha, je, unahisi kwamba kuna walimu ambao tuseme wana utepetevu katika kule kusahihisha kwao? Maanake ukiangalia wale wanajopo wakiwa kwenye warsha tofauti wanakuwa na kasumba fulani.
Labda kitambo sijui, lakini nahisi kwamba kuna jamaa anaweza kuwa amekuja katika kule kusahihisha mitihani na anakuwa na ile labda hajalala vizuri, labda ana mawazo fulani. Huyu ni mwalimu anaposahihisha. Kwako wewe unaonaje kuhusu swala hili? Je, unafikiri wapwani wananyanyaswa katika kusahihisha mitihani au la?
Kweli nadhani njia sahihi ya kujibu swali lako, kwa sababu sijafanya utafiti pia.
Naam.
Siwezi sema kwamba wapwani wananyanyaswa kwa njia moja ama nyingine. Lakini kile ambacho kiko ni kwamba mwalimu ama mtu yeyote yule kama binadamu wa kawaida huwa na changamoto.
Naam.
Kuna changamoto binafsi na changamoto za kimazingira ambayo yanamkuta mtu.
Naam.
Kwa hiyo changamoto hizi huathiri mtu kisaikolojia, kifikira. Na tunapozungumzia kisaikolojia, sasa tukija katika usahihishaji wa mitihani.
Naam.
Unakuta kwamba pengine jana mtu ama mwalimu hasa ambaye ni msahihishaji wa mtihani, pengine jana hakula kwake.
Naam, naam. Naam.
Unaona?
Naam.
Siku ya kuamkia leo labda kupata chajio ama chamcha, ushaona.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni pressure kwake.
Naam.
Kwa hiyo unapata kwamba inaweza changia kwa njia moja ama nyingine, leta ile uhasi katika usahihishaji wa mitihani.
Swala la jinsia, Yusufu.
Naam.
Mimi ni mtoto wa kiume, labda nahisi kwamba labda kwa kuwa nilipata changamoto fulani na mtoto wa kike, sasa simpendi, nikipewa karatasi, jina la kike hivi, nampa alama tu duni. Unaona? Mtoto wa kiume anamsahihishia, tuseme mwalimu wa kike anamsahihishia mtoto vibaya wa kiume. Mambo haya wakati mwingine hutokea. Unahisi vipi?
Mambo haya kwa kweli hutokea. Tunavyojua kwanza sisi walimu, kabla tuhitimu, tumekuwa katika, labda tulikuwa katika mapenzi na jinsia tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Na labda katika mapenzi haya kuna vile yule msichana au yule mwanaume alivyoweza kunikwaza mimi.
Naam.
Hasa hii nitakuwa na ile chuki. Na sasa nikifika pale labda nikiona huyu ni Amina mtoto wa kike, nitakuwa nasema tu wanawake ni wale wale, mbona nisimpe 10 juu ya 100, na yeye pia ateseke vile mimi nilivyoteseka.
Naam. Naam. Naam.
Jambo hili liko na hadi wanawake pia hufanya hivyo hivyo.
Naam. Na sasa unahisi vipi? Mwalimu awajibike ama inakuwaje? Eugene, kwako wewe.
Amen.
Naam.
Nadhani ni swala ambalo linapaswa kuzungumziwa kitaifa hata kimataifa. Kuwajibika kwa mwalimu sawa kunafaa.
Naam.
Kunafaa. Na hiyo nadharia inapaswa itolewe kabisa kwa mawazoni mwa walimu. Na ndio maana tumekuja na mfumo mpya ambao unasisitiza kwamba mwanafunzi pambana sana wewe kama mwalimu umuinue yule mwanafunzi.
I see. Naam.
Pambana sana mwanafunzi apite katika hali zako zote, bali usinuie kumwangusha ama kumrudisha chini. Naam.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kimsingi tunadadavua kuhusu kufeli kwa mtihani kwa wanafunzi haswa wa pwani katika Kiswahili na hawa wa bara huku. Hilo ndo swali, lakini si kwamba wote wanafeli mtihani, hapana. Labda inatokana na kutofuata sheria walivyodadavua hawa jamaa hapa studioni. Kimsingi, mtoto yeyote ukiwa pale nyumbani, hakikisha unafata sheria ambazo unafunzwa na mwalimu wako wa Kiswahili. Usione kwamba wewe umefika ukawa unajibu maswali kivoloya tu, bora unajibu alafu upate alama. Hapana, Kiswahili kina sheria zake. Lugha hii ni lugha tamu, lakini sheria zipo. Kiswahili ni kama hesabu, unapofuata sheria basi moja kwa moja unakwangura alama 100%. Kwa kuwa muda umetupa kisogo, tunakwenda labda kumeza tama la maji, alafu moja kwa moja tunarudi na mengi. Usibonyeze kidude.